Elia, yapo mataifa mengi ambayo yameshiriki sana katika michuano hii ya CHAN, lakini sisi pasina shaka itakuwa ni mara ya tatu tukishiriki. Mwanzo 2009 hatukufanikiwa, tuliishia makundi. 2020 21 tukaishia makundi. Tunakwenda kutupa karata ya tatu. Nilikuwa najaribu kutazama hii mara ya pili ile ambayo tulishiriki, baadhi ya nyota ambao walikuwa wameitwa kwenye timu ya taifa. Kwa sasa ukiangalia ambaye mpaka sasa yupo ni Idi Selemani Nado peke yake katika wachezaji wote ambao walicheza katika michezo hiyo. Ni dhahiri shairi kwamba kadri siku zinavyosogea kuna mabadiliko, kwa sababu ukiangalia tunarudi kwenye hili swala la hamasa, kwa maana nje ya uwanja na ndani ya uwanja kuna baadhi ya vitu ambavyo hizo mara mbili za nyuma tulikuwa hatuvioni, lakini kwa sasa vinazidi kuongezeka. Maana yake chachu ya ushindi pia inazidi kuwepo. Yaani hata mchezaji akiwa kwenye warm up ama yupo kwenye uwanja wa mazoezi akasikia taarifa kama hii kwamba watu kutoka mkoa fulani wanakuja kushangilia, kuna namna ambavyo anajisikia.
Yes, na lazima kuna kuwa na ile motivation, lakini ambacho nakitazama zaidi Bravis kwenye aina ya kundi letu ambalo umetoka kulizungumzia, wachezaji ambao wanashiriki kwenye kikosi cha timu ya Taifa Stars na kile ambacho tunaenda kukutana nacho, kuna mataifa kama mawili ambayo yenyewe yako juu yetu, yani wenyewe kucheza hatua ya makundi, kuvuka kwenda hatua ya robo finali sio kesi kwao. Hawa Madagascar ambao unawatazama, waangalie kwenye mashindano ya COSAFA waliondeshwa kwenye hatua ya nusu finali dhidi ya Angola, michuano ambayo ilifanyika pale South Africa, lakini hata kwenye CHAN wamewahi kufika hatua ya robo finali tena wakiliondosha taifa giant kama Mali. Lakini timu nyingine itazame ambayo ni Afrika ya Kati, Central Republic. Ukiwatazama hawa Afrika ya Kati ni timu ambayo inaonekana ni ya kawaida, lakini ambacho kinanipa maswali magumu sana ni timu ambayo wameiondosha. Ukitazama ambao wamekuja kumuondosha kwenye hiyo hatua ni taifa la Mali. Na hawa Mali ni miongoni mwa mataifa ambayo tumekuwa tukiyashuhudia yakilea vipaji vingi sana. Kwa hiyo kuna aina ya timu ambazo zipo kwenye kundi letu, nafikiri ni sisi pamoja na Burkina Faso ambao tumekuwa na tunasuasua sana. Hawa Burkina Faso hawa wamefanya vizuri sana kwenye mashindano ya Mapinduzi na idadi kubwa sana ya kikosi chao ambacho nimekishuhudia kwenye Mapinduzi ni kile kile, kuna idadi kubwa ya wachezaji. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana ambao tutahitaji kuonyesha sisi Tanzania pamoja na Burkina Faso kuandika rekodi kutoka hatua ya makundi na kwenda kwenye hatua ya robo finali, na hicho kitu kinawezekana. Imagine kuna michezo 20 ambayo itachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hii hamasa ambayo inaendelea, ni dhahiri shairi kwamba Watanzania tutajitokeza kwenye michezo yetu, lakini lazima tujitokeze katika michezo mingine ambayo Burkina Faso atakuwa anacheza na Madagascar, Madagascar atakuwa anacheza na Afrika ya Kati, ili kuikaribisha CHAN vizuri na kuendeleza ule uzalendo wetu kwamba tunathamini sana michezo, sio tu timu au vilabu, bali sisi Watanzania tumekuwa wadau wakubwa sana wa soka.
Ni taarifa kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa, lakini pia hamasa ambazo zinaendelea kufanyika katika kuhakikisha Benjamin Mkapa inajaa.
Ni jambo ambalo kwa upande wetu tunaweza kusema kwamba ni kitu ambacho tunakihitaji kwa sasa hivi kwa Tanzania, kwa sababu kwenye timu ya taifa ya Tanzania imekuwa na mwamko kidogo kwa mashabiki kwenda kujitokeza. Na unapozungumzia timu ya taifa, taifa lolote lile, nchi yoyote ile, lazima unawazungumzia wananchi ambao waliopo katika taifa hilo. Unapozungumzia timu ya taifa ya Tanzania, unawazungumzia wananchi wote ambao wapo katika taifa la Tanzania, nikiwemo mimi pamoja na msikilizaji ambaye ananisikiliza, ya ni miongoni mwa watu ambao
Na mimi pia. Elia umemsahau lakini.
ni wote ni mashabiki wa Taifa Stars. Lakini unakuja sasa kwenye namna ambapo sasa hivi tumefikia, hamasa ya viongozi wa mikoa ambao wametoa, tukianzia hapa Tabora kwetu mabasi 7 ambayo yatasafiri kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya ufunguzi. Mwanza
Lakini sio kikomo, maana yake wakiongezeka watu yanaongezeka pia mengine.
yatatoka mengi. Ya Mwanza mabasi 6 mpaka 7 ambayo yatasafiri kwenda Dar es Salaam. Kuna mabasi 100 ambayo yamependekezwa kwa ajili ya kuwasafirisha mashabiki kwenda kuangalia mchuano. Na hii sio kwa nini, ni kwa ajili ya heshima ya Tanzania. Endapo Tanzania ikafanya vyema katika kundi B tulilopo, Ni kundi ambalo tunaonekana sisi hatupo kwenye ile underdog au tunazungumzia Fida Nation. Ukizungumzia Fida Nation ni miongoni mwa timu ambayo anagawa pointi kwenye kundi. Kwa hiyo sisi ni miongoni mwa timu ambao tunatazamia kwenda kuchukua pointi kwa timu ambayo tunakutana nao. Kwa mfano unapozungumzia Burkina Faso, sawa, kwenye renki za FIFA anatuzidi ipo juu, lakini kumbuka hii michuano ni wachezaji ambao wanachezea ligi za Afrika hapa ndani, tofauti na wale ambao wapo nje ya Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo unapoangalia Burkina Faso, ukiangalia ligi yao kwanza, je, ligi yao ina ushindani kama ligi yetu? Hapana. Ukija kwenye kuangalia kwenye top rank ya ligi ya Afrika, Burkina Faso tumewazidi mbali, lakini wao wametuzidi kwenye ngazi ya FIFA, kwenye ngazi ya national, lakini kwenye ngazi ya vilabu sasa unarejea tunawazidi mbali. Kwa hiyo inakupa garantia au karata ya kuhesabu kwamba Burkina Faso kama tunamzidi kwenye ligi na wachezaji ambao wanahusishwa hii michuano ni wachezaji wa ndani ya ligi, lazima Burkina Faso tunapambana naye, kwa sababu sawa yeye hata kwenye michuano ya Mapinduzi Cup ambayo ilifanyika Januari, kuna wachezaji ambao walikuwa wanachipukia katika kikosi hicho na kuna wachezaji wengine wapo kama ligi ya Tunisia, kuna klabu kama Petro de Luanda wapo pale, kuna Esperance de Tunis wapo, CS, kuna timu ambayo ilicheza na Yanga msimu juzi, kombe la shirikisho ambapo ilitolewa na Yanga, Club Africain.
Yes.
Yes, wapo pale ambao wanaunda kikosi cha timu ya Burkina Faso. Lakini unarejea kwa Tanzania. Tanzania unapozungumzia ligi ya Tanzania kufika nafasi ya 4 za juu katika ranking, unawazungumzia wachezaji wa Simba na Yanga na Azam ambao wamekuwa wahanga katika michuano ya kimataifa kwenye ngazi ya vilabu. Simba kacheza fainali alikuwepo Kagoma pamoja na Shomari Kapombe, Zimbwe Junior na wachezaji wengine. Yanga alifika fainali, wapo wakina Dickson Job, wakina Ibra Bacca na wachezaji wengine. Kwa hiyo wana ile joto la namna la ushindani. Ongeza ile rasilimali ya watu ambao watakuwa wanawazunguka, watakuwa wanawahimiza, watakuwa na jezi ya Tanzania wakiwa na hamasa ya kutaka ushindi. Na Tanzania hapa hatujawahi kufeli. Ukiona watu ambao wapo nyuma ya wachezaji, hata wachezaji wao wanatoa ile jasho kwa ajili ya kutumikia taifa la Tanzania. Angalia kwenye ngazi ya vilabu, unaona kweli wachezaji wanahitaji mchezo. Kuna mchezo ambao nakumbuka tulikuwa tunacheza na Tanzania na Uganda, nafikiri Uganda tunampasua 3. Angalia uwanja ambao ulikuwa ulivyokuwa umetapika watu.
Ndio.
Kwa hiyo dimba la Mkapa likiwa full house kwa na watu wameingia, tutakuwa na ile hamasa kwa wachezaji, na sisi vyombo vya habari tutakuwa na ule chachu na tuseme wachezaji na wao wanaingia kwenye, wanasikiliza vyombo vya habari, wanaangalia jinsi ambavyo tunawapa support kwa ajili ya kwenda kutoa jasho lao. Kwa hiyo wanahabari tuna ule moyo wa kuwapa wachezaji namna ya